Kwamba tunaanza na habari tano kubwa barani Afrika ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa sita, na tayari Jacqueline Mbawala yupo humu ndani kuhakikisha kwamba anakujuza yale ambayo yanajiri barani Afrika. Jacqueline, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwa upande wako.
Nipo njema kabisa, Mungu ni mwema.
Umependeza sana.
Asante.
Mbona kama unafurahi? Sawa, kubwa hasa ni lipi kwa matukio ambayo yametokea barani Afrika kwa siku ya jana, takriban masaa 24 mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Kubwa ni kuhusu nchini Kenya tu, bado wana tafrani na serikali yao wale vijana.
Mambo bado hayako sawa nchini Kenya.
Ndio, ni kuhusu ule mswada wa fedha ule wa mwaka 2024.
Sawa, karibu sana, kijiti ni chako sasa, tupitishe kwenye habari tano.
Asante. Karibu mtazamaji wa IAA TV, ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu tuziangazie zile habari tano kubwa barani Afrika. Utakuwa nami Jacqueline Mbawala. Taifa la Zambia limepatiwa mkopo wa dola milioni 569.6 zitakazosaidia nchi hiyo kupambana na ukame.
Shirika la kimataifa la fedha IMF limesema bodi yake ya utendaji imekamilisha tathmini ya tatu ya mpango wa kuirahisishia Zambia kuendelea kupata mikopo na imeidhinisha mkopo wa mara moja wa dola milioni 569.6. Bodi hiyo imeidhinisha pia ombi la Zambia la kuiongezea msaada wa kifedha kutoka dola bilioni 1.3 hadi dola bilioni 1.7 ili kulisaidia taifa hilo la kusini mwa Afrika kukabiliana na ukame mbaya ambao ulisababisha hasara upande wa mazao na kuathiri uzalishaji wa umeme. Afisa wa IMF Anthony Tsai amesema mamlaka za Zambia zilipiga hatua ya kuridhisha kuhusu mageuzi ya kiuchumi na kimkakati huku zikikabiliana na changamoto za kibinadamu kutokana na ukame. Zambia yenye utajiri wa shaba ilijikwamua kutoka kwenye tatizo la kushindwa kulipa madeni mwezi huu baada ya mchakato wa kurekebisha deni ambalo ulichukua zaidi ya miaka 3.5 na ilikuwa tahadhari kwa utaratibu wa mfumo wa pamoja wa kundi la G20 ulioundwa kusaidia nchi za kipato cha chini kukabiliana na mzigo wa madeni makubwa. Waziri wa fedha wa Zambia wiki iliyopita aliliomba bunge kupitisha matumizi ya zaidi ya dola bilioni 1.65 kusaidia kulipa deni la nje na kukabiliana na ukame. Naitwa Manase, IAA.
Aliyekuwa kiongozi wa kundi wa majihadi ametiwa hatiani baada ya kuhusika na vitendo vya kikatili na mauaji Timbuktu nchini Mali. Zuberi Kivufu ana undani wa taarifa hiyo.
Mahakama ya Kimataifa ya ICC imemkuta na hatia ya uhalifu wa kivita Abdulaziz Al-Hassan aliyekuwa mkuu wa polisi katika Timbuktu nchini Mali ambalo lilikuwa chini ya majihadi. Majaji wa mahakama hiyo wakiongozwa na Kesie Mbee Mindua wamesema Al-Hassan aliongoza operation ambayo maafisa wake waliwaua na kuwatesa watu wakati wanajihadi walipokuwa wakidhibiti mji huo wa kihistoria kwa mwaka mmoja tangu mwaka 2012. Aidha, majaji hao wamesema Al-Hassan mwenyewe alikuwa anawahoji watu waliokuwa wamekamatwa na baadaye kuagiza wateswe, wakiwemo wanawake waliobakwa kwa amri yake. Waliokamatwa walilazimishwa kuishi kwa kufuata sheria kali za Kiislamu, huku waliopinga wakipigwa viboko na sehemu za miili yao kunyofolewa, wakiwemo watoto. Kiongozi wa mashtaka Mame Mandiaye Niang amesema amefurahishwa na uamuzi huo wa mahakama ambao umesema utawapa ahueni walioathirika waliokuwa wanataka haki itendeke. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Pande zinazozozana nchini Sudan zimetumiwa na Umoja wa Haki za Binadamu kutumia baa la njaa linayokumba Sudani kuendelea na machafuko. Pantale Lugwisha ana taarifa zaidi.
Wataalamu wa haki za binadamu wanaofanya kazi Umoja wa Mataifa wamezituhumu pande zinazozozana nchini Sudani kwa kutumia njaa kali kama silaha ya vita. Wamesema kiwango cha njaa na watu kupoteza makazi yao kinachoonekana nchini Sudani hakijawahi kushuhudiwa kabla. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mapigano yaliyodumu kwa miezi 14 yamepelekea vifo vya watu zaidi ya 14,000 na kuwajeruhi wengine 33,000 huku watu milioni 11 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Lakini Wanaharakati wa haki wanasema idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameonya kuwa baa la njaa linakaribia nchini humo kwa sababu msaada wa kiutu umezuiwa na msimu wa mavuno ulitatizwa kwa sababu ya vita, wakiongeza kuwa zaidi ya raia milioni 25 nchini Sudani na wale waliokimbia nchi wanateswa na kunyimwa chakula na wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Pantaleo Lugwisha, IAA TV.
Waandamanaji wa Kenya wamebadili gia angani kutoka kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mpaka kutaka Rais Ruto ajiuzuru nafasi ya urais. Tupate taarifa zaidi.
Jengo la Ikulu limewekwa chini ya ulinzi mkali na hakuna mtu aliyeruhusiwa kusogea karibu na eneo hilo kufuatia maandamano yanayoendelea. Licha ya Ruto kutangaza kusitisha kusaini muswada wa sheria ya fedha 2024 na kuagiza urejeshwe bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maboresho, maandamano yameendelea nchini humo yakiongozwa na vijana wadogo. Vijana hao wamekuwa wakihamasishana kufanya maandamano ya amani hadi ikulu ya nchi hiyo, huku lengo lao likibadilika kutoka kuukataa muswada wa sheria wa fedha ambao Rais Ruto amekataa kuusaini hadi kutaka kiongozi wa nchi hiyo ang'oke madarakani. Takumbuka kwamba bunge la Kenya lilipitisha muswada huo ambapo wabunge 195 walipiga kura ya ndio huku wabunge 100 wakipiga kura ya hapana, jambo ambalo liliibua mitazamo tofauti tofauti kwa raia wa nchi hiyo na kuanza harakati za kupaza sauti zao wakishinikiza kuondolewa kwa muswada huo. Hamisa Msele, IAA TV.
Nayo taarifa yake Hamisa Msele imetamatishia habari kubwa barani Afrika.